A chance, would you bomoa Kamene? Hii ni swali watu wengi sana wameuliza. Xtian, wewe na Kamene mazee mnakaa mmebofiana, mmekulana ile mbaya. Sasa nauliza hapa hivi, given a chance, would you bomoa Kamene? Let me tell you something. Let me tell you something. I would.
At Xtian Dela.
Yo, what's up guys? What it is, what it do, how you guys doing? How you guys feeling? So this is a video that most of you guys have requested because mnataka kujua boy ni nani, Xtian ni nani. For the guys who've just known me, and for the guys who know me and want to know more about me, so I'm just doing this video for you guys. So wacha tuone vile video inaenda manze. Nimepata maswali mob from my Instagram, from my Twitter, from my WhatsApp. So let's do this. Question number 1. How can I have more followers on social media? When it comes to matters followers, two very important things that you should never ever forget. Number one, it's your content. People want interesting stuff, fresh stuff that they can't get anywhere else. Secondly, it's about consistency. How consistent are you on your social media? Mi nataka ule mse atani entertain all the time. Nataka ule mse nikienda profile yake, like every time I'm bored, every time I'm online, nitapata kitu fresh, kitu poa, kitu inaweza. So it's all about consistency and your content. Second question, can you help me get Kamene's number? Bruh. How do you grow your followers on all your social media platforms? Yo, one thing I can tell you, it's really hard growing your followers on all social media platforms. Unapata kuna wase wanapenda Instagram manzi, na unapata huyu msee is really, really big on Instagram, but Facebook, Twitter, Telegram, WhatsApp, ama TikTok, ama whatever platform, even YouTube, you're not that big. It's a hustle, by the way, it's really hard. I won't even lie to you guys. It takes discipline and hard work and commitment. One thing I can proudly say is that I have tried to master that act. If you search for Xtian Dela on and literally almost all the social media platforms that are popular in the country, you'd find me there. Not the biggest personality, of course, but at least I have some good numbers. It's all about discipline and hard work and planning your content right. But the trick I can give you guys is just try to post. If you love Instagram so much, you can link it up with Facebook. So when you're posting on Instagram, in a direct Facebook. On my WhatsApp, on my YouTube, on my Twitter, I try to push the same content, but it's really, really hard. So you have to also understand these different platforms and how they work. Like content in our YouTube, not necessarily it work Facebook, ama Instagram, ama Twitter, ama even WhatsApp. Different platforms, different mechanics, but try to be consistent on all social media platforms. Ukipost Instagram manze, G-Force manze, post YouTube, post WhatsApp status, post Telegram, YouTube, try to create content. It's crazy, by the way, it's really hard. But yeah, ni kitu you have to consciously decide. Okay, who is Xtian Dela? I mean, his hood, job, and generally certain key whereabouts and secrets concerning him that makes him a celebrity and earn good money. First thing first, mi si celeb, mi si IZ, mi si star, mi ni msee wa kawaida tu, mi ni msee wa kawaida. And I really, honestly, really hate that word celebrity. I don't like it. I don't, because growing up, I had a really bad interaction with some of the celebs. Na ilifanya nichukie ma celeb mbaya. So I really hate that. But just to answer your question, I mean his hood. Hey, mi ni msee wa Lower Kabete mbaya, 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 representing county haina governor saizi manzi. Manzi, our governor is so messed up yani. Hey, Waititu ametumaliza hii county bana. Hey, hey, Waititu. Generally whereabouts? Hey, mi ni msee wa Nairobi, mi ni Kiambu manzi. But I hang around, I love hanging around Westlands and Ngong Road, nizo sides za kina Kamene huko na Kibe. Mombasa Road, hapa karibu na wapi hapa? Hapa karibu na Strath. Hapo ndo mupenda kuchill out. Another question, you said that you are sexually pure, but in another case you said that you once wore your bae's thong. Does that add up? Help me understand. Bruh, bruh, bruh. Si umeelewa vile iko tu, as in me wearing my bae's thong, self-explanatory, bruv. But yo, hata nikwambie, tuambiane ukweli, kuna vitu zingine ndume yu hufanya. Anafanyanga not because anapenda. You fanya cause bea anauliza. Na buda lazima ufanye hizi vitu. You got to do it. You got to do it. You got to do it and you're going to own it. Some things, when it comes to relationships, you have to make sacrifices and you have to do Things that you're not used to, just for the other party. Sexually purity. Yeah, I mentioned like a few weeks ago that I'm embarking on a journey of celibacy. Just having that pure mind and pure. It's more of a spiritual journey. Just embarking on that journey of celibacy. So whatever mi kuvaa thong ya bei, it's before my recent decision of embarking on this journey. So yeah, get it? Who is your celebrity crush? Hey, Father God, a day. Hey, my celebrity crush. Hey, nakwambia, acha nikwambia, na tusidanganyane. Back in high school, nani yako amecrushia Kambua? Eh? Nani yako amecrushia Alice Kamande mtu wangu? Nani yako amecrushia hawa watu mtu wangu? Who hadn't? Who hadn't? But now growing up and being at the position and the level of maturity that I am right now, I don't really think I have a celebrity crush. I don't think. Siwezi danganya, I don't think. But anyway, growing up, yo, Kambua was the issue. Hey, nakwambia, hey, Alice Kamande alikuwa na smile hivi, nakwambia tu unaona tu heavens zimefunguka mtu wangu. Unaona tu umefika yani. Ah, bruh, bruh. What keeps you going? I think mimi naogopa kusota. Tuambiane tu kweli, mimi naogopa msoto. And I grew up in a very humble background. So kuona penye nimetoka na kuona penye mimi nataka kuenda, yo bruh, bruh, hii Nairobi haina huruma. So what keeps me going is the fact that I just want to make my life better na naogopa kusota. Tuambie ukweli, mimi naogopa kusota. So I wake up consciously each and every morning, just purposing to become a better person, to make a lot of money, a shitload of money, yo. Yo, mimi nataka kutengeneza domo, sitaki kusota. Maisha ya kusota ni mbaya bana. So yeah, it keeps me going. That is it, man. Another question, what are your thoughts about vasectomy? Do you support it or it's a no? Ina depend, man. Personally, I don't know. Sijui kana nitakuwa na watoi, history ya celibacy sijui. I don't know if I want to have kids. I don't know if I think about vasectomy. But ni kitu nimefikiria. So I haven't yet made my decision, but acha nitaona. I'll know. How did you feel when you smoked some weed? Ha! Bro, acha nikwambie. My first time ever trying out a joint. Bro, I remember I was in campus. Kwanza nilichapa ile kitu. Unajua mimi nilikuwa ule msa, ai kitu hizi nishoeni, hizi nishoeni. Unaniambia nini? Mimi ni mtu strong, najiamini. Buda. Nilichapa ile kitu, acha paranoia ianze kuingia. I saw myself, and I'm not kidding you. I'm not bullshitting you. Like for real, I'm not kidding you. Nakumbuka nilikuwa kwa bed. Nikaanza kufeel ni kama mgongo yangu imeanza kuwa light. Alafu ikaanza kufanya hivi. I swear tena sikudanganya. Nikaanza kufeel ni kama mgongo inafanya fanya hivi. Alafu sasa kidogo manze, hey, nikaona hey, form ni gani? Nikafanya hivi, I packed all my electronics, nikafunga mlango, nikaweka laptop ndani ya bag. As in I just paranoia kick in, nikaanza kuwa extra cautious. Nikachukua kisu kwa kitchen nikaifunga na gazeti, manze sijui nilificha wapi. Nikachukua key nikaweka sijui kwa kiatu, sijui nikaweka chini ya bed. Manze nakwambia nilikuwa so paranoid ile excess sijui nini. Nikaingia kwa bed. Sasa kuingia kwa bed sasa ako ka feeling kakarudi. Nasikia ni kama mgongo inaanza kufanya hivi. Nika stretch mguu yangu. Nika stretch mguu yangu nikalalia na tumbo. Nikashika bed hivi mbele. Alafu nikasikia mgongo bado inaanza kuenda, inaenda tu. Hey, buda, nilisikia nikaa kuna mafini zinatoka kwa mgongo. Alafu all of a sudden nikasikia nikaa kuna kibreeze kinakam. Alafu nikainua kichwa hivi manze, nika feel freshness ingine, yani nikaa kihewa, nikaa nimetoka kwa maji. Alafu all of a sudden nika dive kichwa ndani, kudive kichwa ndani nika feel kama mimi nikaa dolphin. I swear sikudanganyi, hii kitu ili happen. Nikaanza kudive ndani ya kitanda buda. Niko hivi tu nafanya hivi sasa, uchiki vile dolphins kuja. Alafu zinaruka zinafanya hivi, zinaweka mapua hivi, zinarudi ndani. I swear nilikuwa nafanya hivyo. Nilikuwa nakuja nashika hivi, na dive, naruka nafanya fanya hivi, naruka buda. Alafu nikasema relax buda, unafanya nini? What are you doing? Nikaanza kujicheka. Nikacheka buda mpaka nikatoa machozi. Alafu nikaanza kufikiria mbona nacheka. Tena nikaanza kujicheka. So unajicheka juu unajicheka. Hata nikafikiria mbona unajicheka juu unajicheka unajicheka buda. I think I had one of the longest nights, and after that, yo, I think that is the craziest weed experience I've ever had. Ebu niambie, just tell me in the comment section below. Is mine crazier than yours or what? Me, I don't know. I don't know. Next question. What's your real names? My real name, Buddha, ebu Google. While I kid you not, my real name's on Google. Ebu enda pale Google usearch tu what is Xtian Dela's real name? Imagine unapata my name, my age, penye nilizaliwa. While iko hapo, everything is there. How does Jeff Koinange react When he sees your videos with Kibe and Kamene talking about some really nasty stuff? Yo, I think Jeff is one of the most liberal people I've ever met in my life. You live your life. No, it's all about your life. Yeah, I think he's very liberal. Now, one thing I respect about Jeff is he respects space, and I respect him for that. There's a certain level of respect between me and Jeff. So you live your life, man. Jeff, you live your life. You do you. What can I do to meet Jeff Koinange and have a chat with him? Yo, ebu slide kwa WhatsApp ama DM yangu uniambie what exactly you want to meet him for. I can make it happen. Better yet, you can DM him on Instagram. You kuanga very active on Instagram. Ama Facebook, Twitter inakuanga a bit crazy, but Instagram yake you respond. Hata Facebook you respond sana. Are you really a virgin? Bruh, I am not. Nah, yeah, for real, for real, for real. Like, on the reels though, I am not. What are some of your bad habits? Bad habits. Ka nini sasa? Habits bad ni ka gani? I think of late ni kuchapa hii kitu sana. This is one of my bad habits nowadays, I think. I think nimeanza kuchapa sana. Kwanza around Kamene and Kibe. Out ni bad company mbaya. Given a chance, would you bomoa Kamene? Hii ni swali watu wengi sana wameuliza. Xtian, wewe na Kamene mazee mnakaa mmebofiana, mmekulana ile mbaya. Sasa nauliza hapa hivi, given a chance, would you bomoa Kamene? Let me tell you something. Let me tell you something. I would never ever, even in my dream, even in my world. Na najua mtaamini hivi. Najua mtaamini. Never would I even think or conceptualize of bomoing. Never. As in ile level ya ubeshte na ubrozo na usisterzone tumewekana na Kamene mtu wangu, it can never happen. As in, it can't even, even the thought cannot even materialize. Even in my worst, hata sijui nikiwe tepes bon tepes aje. That thing can never happen. It can never, it guy. And I think it all boils down to respect as well. And it's true, a dude and a chick can actually be friends without bomoing each other or even having sexual thoughts. It can happen. Kamene ni boys, yo, Kamene ni boys. It can never happen. Like, hata sijui ni stress aje, but just know it can never, ever, ever, ever happen. Why did you leave UoN? For you guys who don't know, I was actually studying BCom, University of Nairobi, Lower Kabete campus. And that is why I actually live in Lower Kabete, because I was studying there. But I dropped out because of fees. Fees ilikuwa noma mtu wangu. 4 kids in the university, 1 in primary school, single mother. Yo, ni hard. It's really hard. But right now I'm making my own money. And I'm thinking about how useless education is. Acha nikwambie. Funny thing, kuna like almost 80% of the guys who were in the same class in campus, when you graduate, hawana job paka saizi. Eh? So mi nirudi huko. I got something I'm doing, so why should I stress? Maybe later on I can go back to kampuni kwa tuna my papers moja mali soma, but I really don't see papers helping me in anything. It's more of my skill and my brain that's actually helping me. Were you really a gospel artist? Manze, ukweli usidanganywe. Nilikuwa kwa hiyo path, manze, nilikuwa kwa, I even had a band bana. I even had a band. Tulitoa mangoma kadhaa. Zingine zilikuwa ma hit song pale Hope FM, manze, zilikuwa lit, manze, zilikuwa true. Ma worship song, ma nini, ma praise song, manze, zilikuwa dope by this. Na bado ziko, ni ngoma poa. Niliandika na tukaandika na band yangu more than I think 50 songs, bado ziko somewhere. Yeah, it was a good journey, but I discovered better. Sorry to say. Yeah. Another thing, you never used to drink. You were a Christian. What happened? Yo, nani alikwambia Wakristo wakunywangi? Buddha. Who said Christians do not drink? And you see, one thing I hate about people is the fact that a lot of, bro, mi siwezi kudanganya. Mi najua hii gospel industry inside out. Inside out. Na wale wasanii wanakunywanga pombe, mi nawajua wanakunywanga pombe. Mimi nawajua live live najua. Na wanafanya vitu zingine hata mimi mwenyewe siwezi fanya. Ni wengi sana. So I think I just stopped living a life of full of lies, man. Mimi nilichoka kujidanganya. I just stopped lying to myself. I believe in God. I'm still a Christian.
I pray to my God each and every day. And that's why, for you guys who follow me on social media, each and every day, mi post wake, pray, slay, repeat. Pray lazima ikue, lazima uombe mtu wangu. But I stopped living a lie. Manze, I'm a Christian. Me drinking doesn't make me less of a Christian. Wewe mwenye ukunywi kwanza unafanya dhambi nyingi kuniliko. So, please. Nani alikufunza kuedit video zako? Siwezi kudanganya. Ule msee alinifunza kuedit video zangu ni mimi mwenyewe. I learned through YouTube. But through the journey, you have to learn some tricks. Initially, mimi ndo nilijifunza kulearn, nilijifunza kuedit videos. But then nilienda tu YouTube nikajifunza. Nilikuwa nasikia kuna ma softwares wasee hutumia kuedit. Kuna Final Cut na kuna Premiere Pro. So those are the two most popular editing suites or softwares. So to me, but I love Final Cut because unaweza install ma plugins, unaweza install ma vitu tu manze zinafanya life yako ya kuedit ikuwe rahisi. Na pia iko na tutorials mob na it gives you rooms for creative editing. So I learned how to edit through Premiere Pro from YouTube, but then nikalearn vitu mob sana. And then through the journey, I met people like Ambrose. Ambrose Khan manze, jamaa mwingine mnoma sana, you edit Churchill Show. Ni boy tumetoana naye mbali sana, alinifunza kuedit manze, akanipatia ma tips, akanipatia ma presets, ma plugin, akanifunza manze hivi ndio unafaa kufanya, ufai kufanya hivi, hivi ndio unafaa ku slow mo video, hivi ndio unafaa as in kuchapa ma B-roll, manini, kushoot, kufanya mkono yake kuwe stable, ka una ma gimbal na zile vitu inasaidia kamera isishake. Alinifunza mob sana. So Ambro manze alinisaidia sana. Kuna boy fulani tena anaitwa Dido. Dido is such an amazing guy. Alinifunza pia kuedit, amenifunza vitu mob. And there are a couple of other people I've forgotten. But jio tu kasi ya kumention wewe ni mtu mnoma sana. Kama umenisaidia life yangu ya kuedit na kugrow. Another question, wewe ufanya nini? How do you make your money? Bruh. Ni ngumu mwanaume kuambia anafanya nini. Juu mimi hufanya vitu mob. Mi ni hustler, mi ni hustler. But my main thing right now, I'm a radio producer at Kiss 100. Hopefully going on air NTV, sijui manze. Hatuna job saa hizi manze. Tuko na cases mob sana kwa koti because of Kamene and Kibe. You guys are crazy. But once that is sorted out, tutaingia pale Kiss 100 kwa mapana na marefu manze, doing crazy stuff. But that's the main one. Over and above that, I run an events company with Jeff Koinange inaitwa Country Roads. Si hufanya country music across the country. Kitu mzito sana. I've been doing it for like 4 years. Over and above that, I also do social and digital media marketing. Of course, mimi mtu wa social media manze, ma marketing nini nini. Mu pate na social media strategies, mu come na create social media strategy ya kampuni, trending on social media, consultancy, PR, basically anything to do with social and digital media marketing, managing, structuring, strategies, all that. Mufanya hizo zote. So that's how basically I make money. What would you advise your 23-year-old self regarding career and meeting your parents' expectations? If I had to go back and just tell my 23-year-old ex, Buda, acha nikuambie kitu. In this life, believe in yourself. Usisikie ushenzi wa sana kuambia. Alafu we ni 23-year-old saizi, eh? Uko kampo. Buda, hii masomo ya kampo ikusaidii, hata kupoteza do. Hiyo school fees buda, chukua uende uanzishe biz, chukua invest place ingine. Hii masomo ya Kenya ni stupid buda, achana nayo. Buda, unanisikia? Unanisikia? 5 years from now utanithank. Utanithank ukuchukua school fees yako ufanye kitu kingine ya maana. Toka chuo. Chuo haikusaidii. Basically, that's what I tell myself. Yeah, tell myself that. Now, Buddha, one more thing. Make sure you build networks. Yeah? Meet wasee manze. Pata namba zao, enda events, juana na wasee in person manze. Juu it's one thing kujuana na wasee through social media, it's another thing kujuana na msee face to face. Juana na wasee manze, build your networks, 'cause hizi networks ndio za kuja kusaidia kupata mabiz, ma connects, manini. Juana na wasee, si makaratasi buda, usijidanganye, usijidanganye. Hii Kenya ni kujuana, juana na wasee. Build that network. Yeah? Ino kitu naweza ambia my 23-year-old self. What's your body count? Manze, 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 mnanitupa in the deep. Honest truth, and this is the first time ever I am mentioning this. God is my witness. Siwezi danganya. Hii si ni maukweli nawaambia hapa hivi. My honest body count. Ai, mpaka nimemeza mate buda. My honest body count is, honestly, I don't know. Siwezi kudanganya. I don't know. I don't know. Sijui, I don't know. Siwezi danganya. I don't know.
I don't know. I don't count. Why should you count bodies? Una count ya nini na kusaidia nini? Kwani kuna award unapewa? Me, I don't know. I don't count. Or rather, I didn't count. I don't know. Personally, I don't know. Bro, what happened to you and System Unit? And what made you stop drinking? Because I believe everything has a reason. Buda, nani alikwambia mi na System Unit tulikosana? Nani alikwambia mi na DJ Mo tulikosana? Ni kama vile Nyashinski alisema ati mbona mnasema Klepto turudiane? Nani alikwambia mi na maboy tuliachana in the first place? Tunarudiana kwa nini? Hatukuachana. So yeah, mi na DJ Mo hatukuachana. I think we just it's called adulting manzi. Inabidi you start running in a different direction. At least una dhokoma dhokoma, una hustle, and then you come back together and do some crazy shit together. But DJ Mo ni boys manzi, alinisaidia kugrow sana, especially in my career when I was growing up. Kumbuka nilikuwa nakwambia about my 23-year-old self, about building networks. I was actually doing that. And DJ Mo is one of the guys who was very instrumental in terms of building my brand. Because manze tulizunguka hii Kenya mzima na DJ Mo, manze tulichapa LD, sijui Nyeri, sijui Murang'a, sijui Macha, manze Thika, tulizunguka na Mo sana, Nakuru, manze uboy tumezunguka naye sana hii country manze. Ni boy mpoa sana. Si ubonga almost on a daily basis on WhatsApp na DJ Mo by the way. Have you smashed Kamene? Manze nimejibiwa swali. Z, never, never, ever, can never, ever smash Kamene. What happened to Khaligraph Jones collabo? Alichicken out. Alikuwa kuku manze. Na umwambie hivyo. Kali alichicken out, alichicken out. Alienda kakuwa baba nani akasahau kuimba. Siku hizi anatonga mango manze na siwezi sikia. How did you meet with Jeff Koinange? The year was 2014, 2015, during the World Social Media Day. I remember that day, Coca-Cola called me up. Akasema, yo, it's World Social Media Day, and we believe your story is good, and we want you to actually tell your story and how you started. So, tulimeet na Jeff, place inaitwa The Chancery. Ilikuwa Nelion Place, West. Yeah, rooftop Nelion Place, nakumbuka, yeah. So we met there, Jeff was hosting. Alikuwa anani host mimi na boy fulani anaitwa Ahmed Salim from Cube. Mimi sikuwa nimemeet Jeff, but Jeff alikuwa ameona tweets zangu. So Jeff alinimeet, interview ilikuwa noma sana. Akasema, wa enyewe boy manze, hii story yako ni noma. I remember it was on a Tuesday. Akasema, manze, you know umejigrow on social media all through without you being a media personality or radio, TV, blah blah blah. As in when boy wa street manze uligrow ukagrow this big on social media manze, hii story yako ni noma. You know what? I want you to come on the bench on Wednesday. Buddha, unasema nini? Bench manze, the first time ever. Such a young person, a social media personality who's built himself on social media, being on the bench. Buddha, nilikuwa KTN. Ai, unasema nini wewe? Nakumbuka nikitengeneza maposta manze, nikitrendisha on Twitter the following day from around 10 a.m. Manze, nilienda show hivi. The first thing Jeff alisema is, never have I had a guest on the bench who's trended more than you. Started trending from noon all the way through the show. Manze, ilifika time ya show paka alitupa ile hashtag yake ile JK Live manze. Akasema tutumie hashtag ya Xtian Dela on JKL. Buda nakwambia ilikuwa moto, fire upon the case. And from there nasema the rest is history manze. Ni boy mpoa sana, ni msee mpoa sana. Hey, that's how I met Jeff Koinange. In 5 years from now, what do you want to have accomplished? Yo, in 5 years from now, manze nataka toboa my app ikue big, yani ikue crazy, insane. Nakuwa nataka ikue na I think impact ingine crazy sana in the society. Nataka ikue big, as in, because it's a platform that really helps people speak out and just talk out and just help them release what that's hurting them inside without being judged anonymously, that is. So nataka hii platform igrow sana, ikuwe big manze, isaidie wasee. Mimi nataka in the next 5 years to be one of the biggest social media platforms, not only in Kenya and not only in East Africa, but also in Africa. So I'm really planning a lot right now. I'm talking with the developers. We're changing a lot of stuff. Ndio unaona I've not really pushed it as much because there are a lot of things we're introducing. Nataka kuintroduce feature ya kuupload mapicha manze na kuupload ma audio manze, hizo ma screenshot zikuja kukuja. So there's a lot of things we're planning. But I love the platform, and in 5 years from now, nataka ikuwe something really, really huge, something really, really massive. So that is my 5-year plan, manze, ikuwe crazy, ikuwe big kabisa. Yeah. What is the weirdest thing you've ever done for love? My goodness. Hey! Buddha! Nikiwa high school nilichizi na udem fulani. Wow! Hey! Jebet, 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 wherever you are. Mimi ulifanya huyu kijana achizi, manzi. Hey! I was Ile unasikia head over heels yo. Huyu dem alifanya ni chizi nakwambia. I was so yani I went so crazy for this chick that I even had a tat. Manze niliweka tattoo hapa. Sijui kama mnaweza iona manze. Iko somewhere here. Sijui kama mnaweza iona. Msee ameni meet, sijui kama unaweza ona. Huwezi ona. Imeisha isha saa hizi manze. Iko hapa JB manze, na ni kitu nilichora na get aki, najua mtaamini, nilichora na matchstick. You see how the matchstick, hii head ya matchstick inakwanga hard a bit. Manze hiyo friction buda. Nilikuwa tu hapa manze physics class. Sisahau physics class form 1. Manze ile ilikuwa aibu bana. Nakumbuka ikaanza kupeel manze, ikakuwa red red nini nini. Alafu sasa there's a time manze tumetoa sweater daro. Mwalimu sa, manze naandika hivi, mwalimu akapita nyuma yangu akaiona. Akasema, "Arthur, what is this?" Yeah, naitwa Arthur. "Arthur, what is this? What is this? Hebu inua mkono juu ya daro waone, class waone." Manze wasa walinicheka manze. Sasa kila mtu anacheka manze. Huu mode anashangaa nini mbaya manze. Watu wanacheka hii inamaanisha nini hii? Kila mtu kwa daro anajua manze ni JB, like JB wa wala sio anajua JB ni nani manze. Wakasema, "Hey, huyu boy amechizi JB aje manze?" Akaniambia, "Manze, enda ona deputy principal." Nikafika pale manze nikaanza kulia, nikaanza kulia manze, nimejiprepare manze, sijui nadanganya nini. Kufika pale nikamwambia deputy principal, "Ah manze, unajua manze mimi kuwa inspired na JB, yani James Bond manze. Unajua James Bond, yu ni bamba vile ana fight my bad guys. Hata mimi nataka tu, as in I just want to fight bad guys. I want to study to become a big person so I can fight bad things in society kama corruption, ni fight pollution, ni umse anani inspire sana James Bond, yani vile anakuanga mtu classy, anajua kudress vizuri. Hata mimi na aspire kudress vizuri. Nyi ujinga mo manze." Mwalimu anaangalia hivi anashanga, "Boy, Rieng form." So nilikufa na hiyo story manze. Of course, but alikuwa anajua anabeba ujinga. Nilikufa na hiyo story. But ilikuwa embarrassing manze. Nakumbuka manze. Hey, manze, I think I had one of the toughest high school times ever because huyu dem manze. Huyu dem alikuja akachizi na mimi, then akakuja akanidump. Ni sawa tu JB, ni sawa tu ulinidump, uliniacha manze, na kijana alijichonga hapa hivi mkono manze. Hey, nakumbuka ma story zikisurface huko ati alijichonga na Bunsen burner, alijichonga na maprotractor na makompas. Manze iliniharibia high school life manze. Wow. Wanna imagine mko dom manze, mnachongana na maboy manze, umetoka kimchongana kingine kihot manze, umechonga huyu boy, kila mtu amekufa, amekufa. Huyu boy anaamka tu anasema, "Wewe kuenda huko. At least mimi sijichomi na Bunsen burner." Buda, hiyo inakumaliza. As a man, it kills you. Inakumaliza complete death. Nakwambia ni KO. Manze JB. Penye huko manze. Manze ulitesa huyu boy child. Na ukakuja ukamdump. Ni sawa tu. Ni sawa tu. I ain't complaining. I ain't complaining. But bado nakupenda. Hey. So you guys, that was my Q&A. Kama bado you guys have more questions, please drop them down in the comment section below, and I'll try as much as possible just to respond in the comment section. But yeah, tell me what you want more to do. Unataka nifanye nini? Nitafanya. Please make sure that you like, comment, share, subscribe. Kuna ka bell button down here, I think, on the bottom right side, on your right side. Please make sure you click that. So niki upload kitu ingine moto manze, unakuwa the first person to get notified. But right about now, yep. Tuchekiane next time.